Ukiwa moja kati ya wasanii ambao umehitajika na wachezaji wamekuhitaji, ulijisikiaje mara ya kwanza?
Well, cool, kwa sababu mi ni mwananchi unajua.
Okay.
Na hiyo shughuli ni ya wananchi, so it's cool.
Okay. Wewe tuliwahi kukuona ukiwa ni moja kati ya mashabiki wa Ndanda na ulichangia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye kikosi cha Ndanda. Ukiwa moja kati ya washikaji ambao unafahamika na ni mshabiki wa Ndanda pia, kwenda kufanya show kwenye timu ya Yanga, na wakati mashabiki wa Ndanda pia ni moja kati ya mashabiki zako, huoni kama unagawa pia mashabiki kwa namna kama hiyo? Na kipindi ambapo unapokea hiyo deal ulikuwa unajifikiriaje kuweza kuwaweka sawa pia mashabiki wa Ndanda?
No, sasa hii ni michezo. Michezo is no hard feelings.
Okay.
Yaani kwamba mtu akishabikia timu nyingine, you don't need to hamna hard feeling. Everybody knows kwamba hii ni michezo. At the end of the day ni furaha, ni faraja kwa wote. Michezo sio vita, bro.
Okay.
So unaruhusiwa kushabikia timu yoyote. So yeah, nashabikia Ndanda, nashabikia Yanga pia, nashabikia Chelsea. Umeona bana. Kwa siku unaweza ukacheza Chelsea na Yanga, usishangae. Of course, so unaweza kushabikia timu zote. Of course, na lakini Ndanda is my hometown team.
Okay.
Yeah. Na kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo tumeshuka daraja, lakini naamini mwakani tutapanda tena inshallah.
Okay. Na kwenye hilo deal labda kuna chochote kitu ambacho unalipwa ama ni ile kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga umeamua kwenda kutoa shukrani zako kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Sasa ni mambo ya kazi. Sasa wewe unachimba ndani.
Okay, naomba niambie kuhusiana na of course ushindani umekuwa ni mkubwa sana kati ya hizi timu mbili, na ni wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza kundi la mashabiki kulingana na wao kudhihirisha timu zao. Wakati unapewa taarifa ama wakati ambao una join kwenye kuitengeneza nyimbo ya Yanga na kwa ajili ya Harmonize Special for Yanga, hukuwaza ama hukupata hofu ya kupoteza kundi la mashabiki ambao ni sehemu ya mchango mkubwa wa maendeleo ya muziki wa Harmonize?
Hapana, kwa sababu mimi naamini Hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita. Yeah, so michezo sio vita bro. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki bro, unaweza kusikiza wimbo wa mtu yeyote yule.
Yeah.
Of course.
Na kwenye caption yako ile ambayo umepost juzi, kipindi ambapo ulipokuwa na yule mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya usajili wa wachezaji, nafikiri ndio ile siku ambayo wewe ulienda kupokea lile deal na kuhusiana na kwenda kuperform, kuna caption uliandika, nafikiri kuna kijineno fulani hivi uliandika pale mwisho kabisa, wasiotupenda nafikiri kama wachume tembele. Uone kama hayo ni baadhi ya vitu, I mean maneno fulani hivi ambayo yanaweza kawa watu wengine labda ni mashabiki ambao pia hawamkubali Harmonize, lakini pia wapo Yanga na vitu kama hivyo, ikawa inaonyesha inaendeleza chuki na vitu kama hivyo.
Neno nimeandika wapi? Sio kweli, hilo neno lako wewe. Hilo sio kweli.
No, hapana, ni ukweli kabisa.
Interview tunabishana baba. Sio kweli.
Hatubishani.
Harmonize.
Harmonize, na swali moja.
Ndio basi.
Nitaka nifahamu kitu kimoja tu kwa upande wako.
Ndio.
Tumeona posti, uliwahi posti ukiwa na familia yako, na hisi sijui umehama mkoa, ulikuwa na familia yako juzi juzi umeposti, ulikuwa na familia yako kule. Sasa nitamani nifahamu kitu kimoja. Wakati uko na familia yako kule, wazo la wewe kwenda kuchukua hiki ambacho umekichukua kwenda kuperform kwa ajili ya Yanga lilitoka kule ama ulikuwa nalo before? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sababu ya show ya msanii mwingine ambaye aliifanya ilikubusi na kukulazimisha kwenda kuchukua lile deal. Kwa upande wako likoje?
Mboa, ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Okay, mi ni mwananchi kama nilivyokuambia, ama Yanga big fan, napenda Yanga, napenda Ndanda, napenda timu zingine pia. Lakini when it's come to music ni business, ni biashara. Hamna mfanya biashara ambaye anaweza kwenda dukani yani hamna muuza magari anaweza akahamisha yadi akakuletea bwana nunua haya magari, hapana, hapana. So nashukuru sana uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wao ndio wanaanza kupush kwamba waliona kabisa kwamba okay, katika siku yetu tukiwa na Harmonize tutafurahi sana. Na kama umefuatilia, kumekuwa na video tofauti tofauti za wachezaji wakiwa wanasema Harmonize tunamhitaji, lakini pia kulikuwa na mashabiki katika comments za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao, sio mimi au sio viongozi wa Yanga, kwa wao ndio waleta demand, lakini pia viongozi wakaona kabisa ina make sense, lakini walivyo ni approach mimi nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu licha kiwa shabiki, lakini this is business. So nikaona kabisa kwamba ni wakati wangu sasa kwenda kufanya show. Sasa hizo nyingine ni mentality bro, usiziweke sana vichwani, kwa sababu at the end of the day this is business. Yani mimi siwezi nikaenda tu sehemu nikafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. No, taenda kufanya, I'll try my best. Sifanyi ku compete na mtu yote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it. Yeah.
Harmonize, waambie mashabiki ambao wanakupenda lakini wanashabikia Simba, wanashabikia Azam na Ndanda FC pia. Unawaambiaje?
Kikubwa ninachoweza kuambia, michezo sio uadui, michezo sio ugomvi. At the end of the day michezo ni furaha, na mtu yote ana uhuru wa kushabikia timu yoyote, mtu yote ana uhuru wa kumshabikia mtu yote anampenda. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni letu ni moja, na lengo letu ni kuona michezo inaenda juu, Tanzania nzima inapanda. Kwa hiyo ukisikia makelele yuko hivi ni hamasa. At the end of the day kuna kaka zetu, wadogo zetu wako mitaani. The way sisi tunavyo hype michezo inayopata thamani, hata wale ambao wadogo zetu wako mitaani ndoto za kucheza mpira, basi nao na kesho wanasajiliwa huko, wasajiliwa huko. Tunakuwa na sisi wenyewe watoto wa kimaskini, kila mtu anapata riziki. Mwisho wa siku kesho tunakuwa na kina Samatta 4 5 6 7 8. That's the reason. So no hard feelings. Hii ni michezo, tushangilie timu ambazo tunazipenda.
Swali la mwisho.
Mtakavyoshuka pale hamtoka muamini.